Tembea kwa nyumbani kwa mzee Hassan Dalali ambaye yeye ndo mwanzilishi wa Simba Day. Mzee Dalali, wengi wanakujua kwa jina la Fred Marshall. Hebu tupe historia kamili ya Simba Day hadi kuja kuanzishwa kwa Simba Day.
Mimi naitwa Field Marshal Hassan Dalali. Kama utasahau unaweza kuniita Handsome Boy. Vijana wanaita sana Handsome Boy. Sababu sichakai. Sasa nilipokuwa mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam, nilikaa na viongozi tofauti tofauti, viongozi wengi tu pita pale, tukizungumzia swala kuwa na uwanja wanakuwa wazito, unaona. Kwa hiyo lile mimi likawa limenikaa rohoni kwangu la kuwa na uwanja wetu. Sasa nilipokuwa mwenyekiti wa Simba nilichaguliwa tarehe 3 Disemba 2006. 2007 akasema, sasa hebu sasa nitimize ile kiu yangu nilikuwa nayo katika moyo wangu kwamba Simba wawe na uwanja wao. Kwa hiyo nikaenda Kigamboni. Ukivuka pale Kigamboni pale kama unakwenda Mji Mwema, mkono wa kulia kuna uwanja hapa unaitwa Machava. Nikauangalia nikaupenda. Na kuna siku nikachukua timu yangu ya Simba kwenda kufanya mazoezi pale. Wachezaji wakasema hapa panafaa. Kwa hiyo nikaenda wizarani. Unaona? Nikaenda Wizara ya Ardhi gorofa ya 6. Nikakutana na mtu anaitwa Mero. Akasema niweke wazi hilo. Mtu anaitwa Mero. Bwana, mimi nimekuja mwenyekiti wa Simba. Nimeona uwanja kule. Tunataka tu ule uwanja wa Simba. Akasema ule uwanja una timu inaitwa Machava. Lakini sisi kama serikali tuna uwanja Bunju, tumetenga eneo kwa ajili ya michezo. Kama utapenda twende ukaliona. Ndio tukaenda kuliona. Kutoka tu ni poli. Kwa tukasimama kwenye mbui pale, kwa tunaangalia kwa chini. Sababu uwanja ndio huo na kama takriban eka 25. Kama sasa nimeupenda. Kwa tukarudi ofisini. Nikachukua form mbili. Form moja shilingi 2000. Ili kama tukijaza moja kama itaharibika tutajaza nyingine. Katoa shilingi 4000 pale, nikachukua zile form, kaja klabu. Nikampa katibu wangu Mwina Seif Kaduguda. Akajaza fomu, amejaza Kaduguda, amesaini Kaduguda na amepiga mihuri Kaduguda ya katibu mkuu wa Simba. Karudisha wizarani kule. Hapo ndio tukawa mwanzo wa kuozi kile kiwanja. Kama sisi tumeshaomba tayari. Umeelewa vizuri eh? Basi wakati ule kuwa katika milioni 106 hivi thamani ya ule uwanja. Tukaona sisi wakati ule uwezo hatuna. Unaona eh? Tunategemea mapato ya mlangoni, kadi za wanachama labda uuzaji ule au ada kitu kama hivyo. Basi tukaona hebu tuzungumze na serikali. Tukaenda wizarani, Wizara ya Michezo, kukutana na Joe Bendera, alikuwa naibu waziri wakati ule. Sasa basi mimi nitakuja klabuni kwenu lakini nitapitia Yanga kwanza. Kwa hiyo akaenda Yanga akaongea ongea nao kule, ndio akaja kwetu. Tukamwambia sisi tumepata uwanja Bunju, lakini pesa kubwa, sio uwezo hatuna. Sasa tulipe kidogo kidogo. Sasa basi andikeni barua. Nitazungumza na waziri wa ardhi. Kwa hiyo tukaandika barua, barua ile nikaisaini mimi kama mwenyekiti wa Simba, tukampelekea. Lakini tukaona ile jambo lilikuwa kimya tu. Unaona? Sasa ndio likaingia hilo wazo hilo. Kwa nini sianzishe kitu kinaitwa Simba Day ambayo itawakutanisha wanachama, wapenzi, washabiki, unaona bana, kutambulisha wachezaji wetu, kutambulisha jezi zetu, unaona? Alafu kama tutapata pesa basi angalau kidogo kidogo tupunguze kule, au ikiwezekana tujenge uwanja kupitia tamasha hili kwa sababu miaka inakwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama hicho, unaona? Na kweli mwaka 2009 mimi kwanza baada ya kupata ile jambo nikalipeleka kwenye kundi la Friends of Simba. Umeelewa eh? Kundi la Friends of Simba wakati ule lilikuwa linatusaidia sana sisi, hasa katika uongozi wangu mimi. Kwa sababu wale vijana nilikuwa nao kabla sijawa mwenyekiti. Lakini wenzangu sasa walikuwa wanapingana na wale. Tena kwa nakumbuka wakati ule Evans kwenye maredio, magazeti, ma TV wakati ule. Unaona? Ndio ITV inaanza anza wakati ule. Ikawa malumbano makubwa. Wakaniuliza wale, sasa wenzako watakubali ile jambo? Kama nitaenda kuambia. Kwa hiyo nikaja nikawaambia wenzangu, nikaitisha kikao cha kamati ya utendaji. Lakini kweli walitokea watu walinipinga viongozi wenzangu na magazeti nao ndani. Sababu mimi ni mtu wa kumbukumbu sana. Magazeti yale ambao walifanya vikao vya wazi kulisema vyombo vya habari, hakuna Simba Day hapa, Simba Day ya dalali tu na Friends of Simba wake hao. Yale magazeti mimi ninayo. Sasa tuligombana sana makamu wangu Gumbo. Sana. Unaona, mpaka mimi nikamwita Yanga. Kamba wewe Yanga bwana, wewe si Yanga tutakununua shilingi 3000 wakati ule. Ukawa mgogoro mkubwa huo mpaka baraza la wazee la Simba likaingilia kati likatuita.
Kutusuluhisha kama haiwezekani, kwa nini anakataa Simba Day kitu kizuri? Unaona bwana? Lakini matokeo yake tulifanya. Unaona? Sasa watu wajue kama mimi pamoja na kuanzisha Simba Day, lakini nilipata msukosuko kutokana na wenzangu. Kaduguda aliniunga mkono sana sana tena. Unaona bwana? No, kabisa kabisa kama katibu wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa namwamini sana, kwa kiniamini. Mambo mengi tumeshirikiana sana. Unaona? Lakini baadhi ya viongozi wenzangu walikataa kabisa kuwa na Simba Day. Na mimi ningekuwa legelege, unajua ndio maana naitwa Field Marshal. Isingekuwepo Simba Day hapa. Unaona? Kwa hiyo tukafanikiwa. Basi ndio ilikuwa mwanzo wa kuwa na hilo tamasha la Simba Day. Madhumuni ilikuwa niyo kwenda kupunguza deni la uwanja, watu kujuana, unaona. Na wakati ule lilikuwa kama la Dar es Salaam tu. Lakini ukiliangalia sasa hivi naona likaja likawa la nchi nzima, likaja likavuka mipaka Afrika Mashariki. Sasa hivi limekuwa la Afrika, limevuka tena limekuwa la dunia. Mimi na mtoto wangu anaishi Uingereza, mwanangu wa kumzaa, unaona. Anakuja kwenye Simba Day. Na wazungu wanakuja, na mke ni mzungu, hao wanakuja huko kuja kuangalia Simba Day.
Kwa hiyo Mzee Dalali, umaskini wa Simba ndio chanzo cha Simba Day, kwamba mpate hela muweze kununua uwanja.
Kulipia uwanja na mambo mengine, unaona bwana, kwa sababu ukiangalia Simba Day kwanza inaingiza hela nyingi sana. Unaona? Utakuta hata jezi wakiuza wanapata hela nyingi sana, unaona bwana, wakati msimu kama huu. Unaona? Na wacha jezi, vitu vingi tu, na kuna ni fursa vile vile hata kwa Watanzania. Kina mama ntilio wanafanya biashara zao pale, wanauza sijui scarf, sijui nini, vitu chungu mzima, unaona, key holders zile, watu wanapata pesa.
Kwa zama zile mliamini kwamba mkifanya Simba Day mnaweza kupata pesa ambazo zinaweza kununua kiwanja, lakini pia na kuendesha timu.
No. Ya kuendesha club. Ndio. Na kiwanja kwa tushapata kupunguza deni yani, naona bwana. Na watu kujuana pia, unaona, yani kujenga ule umoja na mshikamano. Na watu wanajuana kweli, yani wa Mwanza atamjua wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam atamjua pengine wa Zambia. Watu wanajuana sana sasa hivi kupitia Simba Day, unajua. Mimi juzi nilikwenda kufungua tawi Kyela. Tarehe 15 nilikuwa Kyela kule Mbeya. Watu wanajuana sana na wanazungumzia sana Simba Day na wasema watatoka Kyela watakuja kuna mabasi matano. Sasa fikiria, watu wanatoka Kyela Mbeya mpaka wa Malawi na Tanzania wanakuja na mabasi matano kuja kwenye Simba Day. Unaona?
Unajisikiaje wewe Mzee Dalali unapoiona kila siku Simba Day inazidi kukua na wewe ndio mwanzilishi wake?
Mimi nasema kweli, kwanza nawapongeza viongozi wote waliopita ambao waliendeleza hili jambo. Shanielewa vizuri eh? Mahali nilipotoka mimi akaja pale Aden akaliendeleza, akaja Evans akaliendeleza, akaja Mkwabi akaliendeleza, sasa hivi kuna Mangungu analiendeleza, mwaka wa pili analiendeleza. Ni jambo zuri sana. Mimi nasikia faraja sana. Naona. Na hata ukisema uliue, nadhani wana Simba watakuua wewe. Kwa sababu lishakomaa lile. Naona kama sikukuu, yani sikukuu, na ndio maana mimi nilichagua tarehe 8 mwezi wa 8, siku ambayo hakuna kazi. Naona?
Na ukiangalia sasa hii sio Simba tu, vilabu karibu vyote vya Tanzania vimeiga kitu kama hicho kwa majina tofauti tofauti, ingawa mwanzilishi wake ni Simba Day.
Ni kweli, kwa sababu watu wa kwanza kabisa kuiga walikuwa Ndanda. Ndanda Day 2014. Na walinialika mimi, walinialika na Evans Aveva, tulienda kule. Unaona? Lakini mwaka uliofuata walishindwa kwa sababu unajua ni gharama sana. Unaona eh? Alafu ndio hivyo Yanga niliwaambia, bwana, anzisheni jamani hili. Kama mnashindwa kuita Yanga Day, iteni Akilimali Day, wakati huo mzee Akilimali yuko hai. Unaona bwana? Hata kama mambo yetu ya utani. Lakini sisi tulitimiza miaka 10 ya Simba Day na wao ndio wakaamua kuanza. Hata siku ile naongea na Ahmed Ali akiwa mtangazaji wa kule Azam. Aliniuliza, bwana, sasa mwananchi, siku mwananchi unaonaje? Nikamwambia, kama hao wananchi, sisi ni wenye nchi, kwa maana ya wazalendo. Leo lile neno limekaa, unajua.
Kwa hiyo utakusema kwamba hata neno la wananchi mwanzilishi wake ni wewe.
Lile wenye nchi. Ndio. Hata ukiangalia kwenye YouTube, ukienda pale ukitafuta Hassan Dalali utakuta mimi naongea na Ahmed Ali miaka 5 iliyopita. Lakini nimelizungumza hilo kwamba Yanga ni wananchi, sisi ni wenye nchi, kwa sababu mwananchi hata Mchina anaweza kuwa mwananchi, unajua. Sasa tafuta passport. Lakini sisi ni wazalendo. Unaona? Sisi ni wenye. Juzi nimemsikia waziri mkuu anazungumza hiyo kwamba tarehe 6 sio mwezi wa nani ni siku ya wenye nchi. Unaona bwana? Lakini hata lile neno nimelitoa mimi Hassan Dalali. Unaona kama mzaa mzaa, lakini sasa limeshakaa. Mwaka wa 5 limekaa. Hata kwenye hapo ya Simba wanaandika hash pale wenye nchi. Basi yani Mungu ametupa sisi wengine vipaji tu. Ushaelewa? Yani vipaji tu, Mungu mwenyewe ametuongoza katika hilo.
Labda Mzee Dalali, tegemea kwamba ulivyoianzisha wakati huo, tegemea lije kuwa kubwa kama ambavyo sasa hivi lipo. Ulitegemea kitu kama hicho?
Mimi sikutegemea, kwa sababu wakati ule nagombana na mwenzangu kuhusu kuanzisha Simba Day. Nilisema Simba Day itakuwa ya kudumu.
Bahati nzuri kama nilivyokuambia Evans, mimi nahifadhi sana kumbukumbu. Ndani mwangu na kumbukumbu nyingi tu. Hata mkutano tuliokaa tarehe 1 mwezi wa 4 2007, nawaambia wanachama wa Simba kama nimepata uwanja Bunju ndani ya mkutano mkuu pale Muntanzil pale. Zile minutes ninazo na waliohudhuria mkutano nao. Kwa tu ndugu zangu wa Friends of Simba hawajawa wanachama wa Simba. Wapo lakini ni kama wapenzi vile wa Simba. Unaona bwana? Nawaambia katika mkutano wa wanachama kama nimepata uwanja Bunju tunaendelea kufanya mazungumzo na serikali. Katika mkutano mkuu wa wanachama wa Simba. Chaelewa? Sasa mtu mwingine anasema katafuta uwanja, nimetafuta uwanja na nimewasilisha katika mkutano mkuu na ikapitishwa. Hata kadi za Simba zilikuwa shilingi 500. Mimi nikasema 10,000 ndio mpaka leo nakwenda hiyo. Naona nikasema ada imetoka shilingi 50, shilingi 50 wewe fikiria klabu itaendaje? Nikaweka shilingi 1000. Ndio mpaka leo iko hapo 1000. Huu mwaka sio 10 na ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo kwa kuwa nimekaa muda mrefu kwenye uongozi, nimezaliwa pale nyumba ya nyuma ya klabu, nilikuwa nyumbani kwangu kwa mzee wangu. Kwa hiyo Simba naijua vizuri, naona bwana. Na nimekaa na viongozi tofauti tofauti. Kwa hiyo ninajua udhaifu wa viongozi uliopita. Kama hapa bwana ukifanya hivi ndio utakuwa sawa sawa. Kwa hiyo bibi, kwanza niwapongeze viongozi. Nawapongeza sana viongozi, wamefanya kazi kubwa hata katika usajili wa sasa hivi nauona, fanya usajili mzuri sana. Kilichobakia ni umoja na mshikamano. Tushikamane. Masuala ya uchaguzi yameshakwisha. Kiongozi alichaguliwa ndio kiongozi wa Simba. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono. Tuendeleze mapambano yetu katika ligi. Maana ligi ngumu.
Umefanya mengi sana Simba. Yenyewe Simba imekufanyia nini?
Hakuna. Sababu mimi natakiwa niifanyie Simba, sio Simba nifanyie mimi. Na hilo ndio tatizo kubwa la viongozi wengi wanakuja hata klabu ya Simba kwa sababu watapata manufaa. Unaona? Wanakuja hapa na malengo yao. Tofauti na sisi ambao tumekulia pale. Ushaelewa? Maana zamani sisi hata wachezaji hawapati hela. Wanakula machungwa tu. Tulikuwa tunafanya zamani sisi wachezaji tunawatafutia kazi bandarini au bima. Wachezaji wa Simba kwa kina Kajola, kina nani, kina Emmanuel, kina Sabu wako bandarini huko. Unaona? Kwa tunawatafutia kazi. Sio klabu itoe pesa, tulikuwa hatuna. Sasa kuna watu wanaweza kuja katika uongozi wa klabu, unaona? Kuona hapa kuna pesa hapa. Sisi tunafanya kazi kwa kujitolea bwana. Kama nimejitolea sana. Hata damu yangu, kwa sababu kwa mfano 74 kwa tunawasaidia ndugu zetu wa Msumbiji damu. Nilitoa damu pia kusaidia wapigania uhuru kule. Angalia mambo ya zamani haya. Kwa tule mwenyekiti wetu mzee Mwilima, Bakari Mwilima, wana Simba tunatoa damu, tunakwenda Muhimbili kutoa damu kupeleka Msumbiji. Wapigania uhuru. Tuwasaidie ndugu zetu. Tukatoa damu na mimi nikatoa damu. Unaona?
Kwa hiyo zoezi la kutoa damu la timu halijaanza leo.
Hajaanza leo. Kwa Simba sisi 74 hiyo tumetoa damu. Naona kuwasaidia wapigania uhuru wa Msumbiji kama klabu ya Simba. Tumetoa damu. Hata mimi kwa mfano wakati ule nilipokuwa mwenyekiti, nilipoanza Simba Day, tunaenda kutoa mashuka kule Muhimbili, wodi ya watoto. Tulitoa mashuka 100. Ambao walinunua ndugu zetu wa Friends hao tukapeleka kule. Kwa hiyo sasa hata wao wenzangu wanaendeleza kupeleka watoto yatima si wapi. Ni jambo jema sana kusema kweli, jambo zuri sana.
Nini kinakuvutia sasa kwenye mpira wa Tanzania?
Tanzania kwanza, unajua sasa hivi mpira uko wazi. Unaona? Yaani kupitia television, kupitia watu wanaangalia. Kwa hiyo kila mtu utakuta mtoto mdogo anaweza kutajia timu ya Uingereza, Arsenal nani akakupangia timu nzima wewe ukashangaa na baba miaka 7. Lakini anaweza kupangia timu ya Simba au ya Yanga wewe ukashangaa, unaona? Kwa hiyo kimpira umekuwa kwa namna fulani. Unaona? Umekuwa kwa namna fulani na mimi sema hata nipongeze TFF, imejitahidi sana kusema kweli, unaona, kufanya kama mpira umepanda sasa hivi. Hata vijana wetu, unaona? Vijana wetu mpira umepanda, na mimi nasema kwamba sisi wazawa, wachezaji wazawa wawe wanajituma. Ushaelewa? Kwa sababu Tanzania ina vijana wenye vipaji wengi sana katika mpira. Lakini je, wanajituma uwanjani? Haiwezekani kila mwaka mfungaji bora anatoka nje ya nchi. Kama sio Burundi, sio Rwanda, sio wapi, haiwezekani. Na nyinyi mko hapo hapo. Unaona? Kwa hiyo tatizo kubwa la vijana wetu kuto kujituma wakiwepo uwanjani. Wako baadhi wanajituma. Kwa mfano katika timu yangu kuna kina Shabalala, labda Kapombe au Mdhamiru. Unaona kabisa huyu kijana anacheza mpira kweli kweli kwa kujitoa. Na anajituma hasa. Ushaelewa? Sasa ndio hivyo tuseme kwamba mpira umekuwa. Lakini na sisi tunahitaji vile vile vijana wetu waende nje kama alivyoenda Samatta, kina Chilunda, kina na wengine. Unaona? Tuna uwezo wa kutoa vijana kwenda nje. Lakini kujituma sasa.
Wao wanajituma. Haiwezekani kila siku wanafunga fili tu, wanafunga naye, wewe umekaa hapo hapo. Hapana. Wao hata Boko safari na magoli 10. Si ndio? Kama ingekuwa anapangwa pangwa na maana angezidi hata zile goli 10. Kwa hiyo wapo watu wana uwezo, wana kipaji. Unaona? Na lazima tuwaenzi vijana wetu. Kila mwaka linabadilika. Ushaelewa? Kila mwaka linabadilika, linakuwa hivi, linazidi kupanda. Unaona bwana? Na kwa sababu tuna msemaji mzuri. Unaona? Ahmed Ally msemaji mzuri. Yaani kuna tofauti kati ya msemaji na katibu mwenezi. Unaona? Sisi hatuna katibu mwenezi, sisi tuna msemaji. Na Ali msemaji. Katibu mwenezi wa kwenye siasa, lakini wa kwenye mpira wapo wanaongea kama katibu mwenezi. Kwa hiyo Ali katika uhamasishaji wake Ahmed Ally, unaona bwana? Anahamasisha vizuri sana. Na ndio maana tunajaza sana uwanja. Unaona? Lakini pia tunawajali watu wetu, hatuweki kiingilio kikubwa. Kwa sababu ukimwambia mtu kiingilio shilingi 10,000, hiyo sio 10,000 tena hiyo. Kwa sababu atatoka nyumbani, nauli ya kwenda na kurudi, chakula cha pale atachopata kula chakula pale. Pengine atakuwa na familia yake, unaona? Lakini ukimweka 5,000 maana yake atatumia 10,000. Akimpa 10,000, kumwambia 10,000 na maana atatumia zaidi ya shilingi 20,000. Kwa hiyo haya matamasha kwa sababu ni watu kutaka kuona wachezaji wao, ni burudani, hata viingilio nao vya rafiki. Sasa Simba tumeliona hilo kwamba lazima viingilio vya rafiki, na ndio maana tumeweka viingilio vidogo.
Mambo mengi sana nasemwa enzi zenu kulikuwa na mambo mengi sana ya kishirikina ya kwenye mpira na tuhuma nyingi sana, sijui mnasafiri kwenda Bagamoyo, sijui nini. Hebu tuhakikishie leo tupo na wewe mwenyewe mzee Dalali, ni kweli ambao mlikuwa mnafanya?
Kwanza uchawi ni kitu gani? Yaani unaonekana kama ule ndio uchawi ndio ule, kama vile unavyoona gari pale au nini, ni kitu gani? Unaona? Ile ni jinsi ya kuweza kuwaenda wale wachezaji. Unaona bwana? Kambi nzuri, mwalimu mzuri, unaona, kama mishahara mizuri, mitibabu na wachezaji wazuri. Unaona bwana? Timu itafanya vizuri. Lakini ukichukua timu ovyo ovyo hivi, utaona kama unalogwa. Kesa kulogwa sisi kwa tutumie hicho kitu. Kina faida gani? Kina maana gani? Kitu gani yani? Kwanza mimi sielewi uchawi ni kitu gani. Mimi sijawahi kufanya kitu. Katika uongozi wangu mimi nilikuwa nawaambia wachezaji, sababu nilikuwa napenda sana kukaa na wachezaji. Unaona? Ni mwenyekiti peke yake. Siku moja tunacheza na Yanga, tuko Kigamboni kule. Mimi nilikuwa nachukua ndoo za wachezaji za maji. Naenda kuwekea wachezaji wakaoge. Yule Fili alikuwa amekaa barazani, akaniangalia, akanatingisha kichwa hivi.
Kocha Mzambia.
Mzambia ndio mwaka ambao nilichukua ubingwa bila kufungwa hata mechi moja. Alafu baadaye akaita wachezaji wake, akaita mimi ndani. Akasema mimi sijawahi kuona mwenyekiti kama huyu. Nimetembea sana South Africa, si wapi, sijawahi kuona. Anawekea maji ya kuoga je kweli? Alafu leo tukafungwa leo. Mshahara vizuri. Lakini mimi nilikuwa nafanya vile kuona na mimi kama nyinyi tu. Mimi kama nyinyi. Wakilala chini mimi nitalala chini vile vile. Sio wachezaji wamelala hoteli mbovu mbovu, wao wanakulala kwenye magorofa huko. Hapana. Mimi nilikuwa kama sehemu ya wachezaji. Na ndio maana wachezaji wa Simba walikuwa wananipenda sana. Nakumbuka wakati ule wachana Yanga Morogoro. Nikaambia leo mechi hii tukishinda hela zote mtachukua nyinyi. Japo kwa wenzangu walikasirika. Lakini kama pesa zote mtachukua. Na kwa tulimfunga Yanga. Tukachukua na ubingwa wa 2007. Hela yote walichukua wachezaji. Lakini tayari mimi nishaongea na Abudu, Aziz Abudu. Kama tulipie hoteli, tulipie kila kitu na posho. Lakini wenzangu walikuwa hawajui. Lakini nilipofika usiku jamani, mimi nilikuwa nishaongea na mjumbe hapa. Unaona bwana, mdhamini wetu. Kwa hiyo akalipa hoteli kila kitu, mambo yote. Mambo yakawa safi. Lakini wachezaji walijituma, walijua kama kuna hela hapa yote bwana. Hata ukikutana nao watakwambia wale vijana. Kina Yonda na kina Kaseja, sasa mwenyekiti kama yule, tuweze kupata mwenyekiti kama yule. Kwa hiyo si uchawi, inategemea wewe unaishi vipi na wachezaji wako na unawaambia vipi kuhusu club, kwa sababu katika klabu za mpira watu wanakufa. Unajua 75 sisi tulifungwa na Yanga kule Zanzibar. Mwanachama wetu mmoja anaitwa Malenda kule Mwanza alitumbukia katika kisima cha maji ya moto kutengeneza nyuzi, kiwanda cha nyuzi. Alijiua. Sababu kaka yake Yanga sasa, da, mimi kaka yangu Yanga itakuwaje sasa? Akama kujitosa. Hebu fikiria kitu kama hicho. Watu wanaumia na hizi vilabu unajua. Sasa wachezaji wanapewa somo kuhusu hilo. Sasa viongozi sijui, lakini kwa sasa hivi sasa, lakini sisi zamani tunawaambia. Na zamani sisi wachezaji wanashika katiba ya Simba bwana, klabu pa. Ana hapa nitaitumikia klabu yangu. Zamani hata wewe kiongozi unashika katiba ya Simba na hapa baada ya kuchaguliwa huko pale klabu. Bila mapicha mengi ndani inaonyesha kama tulikuwa tuna hapa. Unaona, yani kuonyesha kwamba una moyo na ile klabu. Na tunawaambia watu wanaumia na hizo klabu. Watu wanapigana miti, wanapigana kuni watu wanapasuana.
Kwa hiyo vijana mjue mnacheza hizi timu hizi. Hizi timu zina ushindani wa kweli kweli. Unaona? Na ndio maana siku zile tukicheza, mimi wakati ule nakumbuka mwaka wa mwisho ule. Sheaya alitabiri kwamba Yanga atakuwa bingwa, sio Simba. Elewa? Sasa tumekaa bamba kule na wachezaji kama saa 2 usiku hivi. Wachezaji wana wasiwasi, kaongea mtabiri bwana. Kama sikilizeni, Mungu amrehemu. Yule sio Mungu bwana. Sisi ndo mabingwa leo. Leo tunacheza na Azam, Azam tunamfunga, alafu tunapiga Yanga, tunampiga Morogoro, tunapiga, sisi ndo mabingwa. Na kweli. Azam tukampiga 2, tukacheza na Yanga kipa mzungu yule tukampiga bao 4, tukaenda tukampiga Mtibwa bao 2, tumechukua ubingwa bila kufunga. Kama kiko hapo. Lakini baada ya kumfunga Azam, wachezaji walitoka uwanja Taifa, walikuwa mpaka nyumbani kwa shehe. Wakashuka pale wakanacheza ngoma pale, anacheza ngoma, wewe sio Mungu, sio, akaita Field Force. Unaona? Lakini ilikuwa ni mambo ya mpira, sio nzuri. Kwa lazima uwajenge wachezaji, unaona bwana, kuondoa woga, kuondoa wasiwasi, unaona. Na unawaeleza historia ya hii klabu, hizi klabu zetu mbili, Simba na Yanga. Unaeleza historia. Mchezaji anaanza kukaa kimya na kusikiliza. Unaona? Maana usisikie bwana, Simba na Yanga ni vitu vingine kaka. Simba na Yanga ni vitu vingine. Watu wanaumia kweli kweli Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo utasema kuna haja ya wachezaji kuelezwa kwa kusajiliwa Simba na Yanga ukweli na asili ya hizi timu.
Ndio historia hizi klabu na watu wa kusema sisi wazee. Lakini nafasi yote tunapewa? Hakuna. Yaani uwezo kuamini hakuna. Mimi mwaka wangapi sijaongea na wachezaji? Hakuna. Lakini watu wa Evans tulikuwa tunakwenda. Shaelewa, tunakwenda wazee pale tunazungumza nao na watu wanaelewa.
Usajili gani unaokumbuka ulikuwa utata sana lakini mkafanikisha au mkashindwa ukiwa kiongozi?
Huu wa mwisho 2010 kina Okwi, kwa Okwi na miaka 17 tu. Kina Chesa wale, kina Wino, ile ilikuwa hatari ile. Ile timu ilikuwa hatari. Si ndio hivyo nakwambia, kwa sababu ndio nakwambia ile rekodi yangu mimi haijavunjwa. Huo kiukweli. Simba amechukua ubingwa bila kufungwa. Tumetoka draw hizi mbili. Ili wewe unizidi mimi utoke draw moja au ushinde zote. Lakini sio unbeaten 49, hakuna hicho kitu. Mshahara vizuri eh? Kwa sababu ligi ina msimu. Kuna marefari wake, kuna wachezaji wake. Kwa sababu ligi inayofuata ya mwakani pengine wachezaji wanakuwa hawapo tena. Unaona? Kwa hiyo lazima ushinde ligi ile ile. Unaona bwana? Sio sababu mimi sijafungwa ninakwenda tu mwaka wa tatu sijafungwa. Ligi inakuwa msimu bwana. Unaona bwana? Waamuzi wengine.
Kwa hiyo usajili wako bora unaokumbuka ni wa Emmanuel Okwi.
2009, 2010.
Hebu tuelezee usajili wa Okwi.
Au yule aliletwa na kundi la Friends of Simba wale. Unaona, akiwa kijana mdogo tu, miaka 17. Unaona? Na hata kusaini fomu nadhani alisaini baba yake kitu kama hivyo, unaona. Sasa huku Mungu alimjalia kipaji. Unajua ana kipaji sana kijana. Kama unavyoona sasa hivi Miquissone. Jamaa zetu wanatubeza beza kidogo upande wa pili. Kafeli shughuli, kafeli wapi bwana? Wewe kuna mchezaji umemleta, unaona alikwenda albuni huko huko. Akisi umemrudisha nyumbani. Mchezaji yule anakimbia kuliko pikipiki. Anavuka mpaka uwanja mpira na uwanja uwanjani, unaona? Lakini simemrudisha anapakaza pakaza rangi hapo kichwani.
Naam.
Lakini mchezaji wenu na sisi Miquissone ni mchezaji wetu sisi, kaudi nyumbani tunamkataaje bwana? Na Mungu ampa kipaji. Unaelewa? Kijana mzuri sana. Kwa hiyo huko alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa anajituma sana na alikuwa anajua kama mimi naichezea klabu hii nalipwa mshahara wangu, unaona? Sio wa kulingalinga hivi, unaona? Na ndio maana wachezaji wengi wa Tanzania wanapata matatizo kwa sababu unajua nao tayari washafika hatua fulani. Unaona bwana? Wako vijana wengi bado wanacheza mpira lakini kile kiwango kinashuka kutokana na hiyo kujiona kwamba yeye ameshafika juu.
Kwa hiyo Okwi atabaki kuwa mchezaji wako bora uliomsajili.
Kabisa. Kabisa tena. Huku alikuwa ni mmoja katika mchezaji wazuri sana, na mimi nilimpenda sana kijana. Sababu hata nyumbani kwa anakuja anakula nyumbani kwangu nini. Tulijenga mpaka kama baba yake vile.
Ulimpata pata vipi Okwi?
Huko aliletwa na Friends, kundi la Friends of Simba, na mimi nikiwa mwenyekiti sasa. Kwa lazima uonyeshe mapenzi. Kama Kidao alivyokuja Simba alikuwa kijana wangu mimi. Sana tena. Sana nilimpenda sana Kidao. Na mwenyewe anajua, unaona kama babake. Sana sababu alikuwa anacheza kulikuwa ni mpira mzuri.
Umesema hapo kwamba Okwi alisainiwa fomu na baba yake. Ilikuwa kwaje?
Kutokana na umri alikuwa na miaka 17 na uruhusiwi miaka 17, unaona. Kwa hiyo babake ndio alisaini fomu. Kuanzia miaka 18 nadhani kuendelea ndio unaweza kusaini wewe mwenyewe au mikataba ile. Yeye alikuwa bado mdogo sana, hana anachokijua.
Sasa ilikuwaje mkubali hivyo hivyo na kumchukua?
Sasa sisi kwa sababu sheria zinaruhusu kucheza, mimi tukamchukua. Hao vijana wetu ambao walikuwa wanafanya scouting wakati ule walimuona huko nadhani. Walimuona kina Kaburu hao, unaona walimuona huko. Sasa Kaburu sasa ndo alisimamia sana usajili wa Okwi. Nadhani yeye ndo alikuwa amemleta. Kwa hiyo nadhani alimuona huko na nini. Sasa tukamchukua tukamwata kama zoezi, sasa hichi kifaa. Na kweli katingisha sana, sio kwa imetingisha sana. Mmoja kati ya wachezaji ambao walipita Simba wazuri kama vile kina Selengo. Selengo kwa mchezaji hatari sana. Kan Fan Bula wakati ule. Kwa hiyo na wachezaji wa Kitanzania tuna kina Zamoyoni Mogella. Alikuwa mimi nilikuwa kipenzi cha Zamoyoni Mogella. Sana nilikuwa nampenda sana jamaa yule. Sababu Mogella alikuwa hakosi goli. Na kama atapiga hapa atakosa goli, basi anaweka alama pale. Anakutana na chimba hivi. Kwa baadaye anapiga mpira kwa mbele, anapiga na anafunga.